President redeem, hata ongeza ifike 40%, redeem hiyo pesa ifanye kazi bwana. Wachaneni na mchezo hii ya mambo ya sijui nini nini. Mimi nimeona hata secretary wa Safina Party Bwana Joakim, the propagandist person, a con man, somebody who always call people here. I don't want to talk about him because he amekuwa hapa Mr. Speaker. Unaangalia hii maneno ya about turn two term imewatoa huko. Sasa wametoka kwa chakula wamekuja kwa ground na watakutana na sisi kwa ground. Na hapa ground vijana sisi tunaangalia ideologies. Hata pale Uasin Gishu kuna mambo inaendelea pale Mr. Speaker. Na sisi tumeangalia Sudi ile design anaongea ongea. Ile design analimalima viongozi wa Uasin Gishu. Na mimi kama mpiga kura wa Uasin Gishu County kule Turbo constituency, sisi tunaambia Sudi honorable, tunakuesha ambao labda nyinyi ni wageni hapa katika Bunge la Mwananchi Kenya.
Order, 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 order.
Hapa headquarter, mimi najulikana kama Oscar Kiplagat, na sisi ndio tuko hapa tunapambana na hawa cartel. Mr. Speaker, hata wetu wanakufinya, lakini sisi tuko nyuma yao. Hii maneno ya kelele mingi kama vijana tuliongea hapa hivi last week tukiwa na president wetu Bwana Oyugi Rowland, na ile mambo ambayo tulielewana na yeye ni ya kwamba mambo ya ajira, that was our first issue, our first problem. It was about empowerment na networking here at Bunge la Mwananchi. We as young people, we want networking, we want jobs, and we must follow where the government is for us to secure those job opportunities. Mtu asiwadanganya kwamba ati ya kwamba kwa sababu vijana hapa katika Bunge la Mwananchi tumesema about turn two term, eti kwamba sisi tuko confused. We know what we are doing. We are the real Gen Zs. We are the real young people of this nation. We know what we want. Sisi tunataka networking. We want to move this country from even Singapore to Madrid or Santiago there. What we are seeing is a vision. We will vote for visionary leaders, people with good ideologies like ours. So we have seen already our current president, the person I normally tell you that that guy is very genius. He's genius politically, educationally, and even biblically, that guy is genius. I think the deal that guy, president is signing there at America, even the Donald Trump himself is saying two term. He is saying President William Ruto from the Republic of Kenya, go back to Africa and unite Africans. But what I'm very sad, as an African, Mr. Speaker, because of time, Mr. Speaker, I'm not going to take any point of order. I don't, nobody is going to inform me here. He is the person who was making noise here, Mr. Speaker. So give me time. Give me time. I gave you time. I gave you time. I also asked point of information here. You denied. What's wrong with you? Yes, ask after I finish. I was saying this. As an African person, young man, I'm wondering how African leaders are flying outside of the continent to go and sign a deal for this continent. We see something fishy there. Donald Trump was the person who was supposed to fly in this continent to come and sign. I don't know what he wants. We don't know his interest. He is supposed to come to sign here in Africa. Even Mr. President of this republic, we support you, but you did a mistake. You did a mistake. But because it was a sign of peace, sisi tunakusamea rais. Because it was a sign of peace. It was a deal of peace. Then kuna mambo mengi ya mambo ya pesa. Mi nasikia watu wanalia hapa eti kwamba tumekula shares yetu. What is the problem? What is the problem? Wewe ukikula shares yako kwa store, shida iko wapi? Na hii ya Safaricom ilikuwa yetu kama taifa. President redeem, hata ongeza ifike 40%, redeem hiyo pesa ifanye kazi bwana. Wachaneni na mchezo hii ya mambo ya sijui nini nini. Mimi nimeona hata secretary wa Safina Party Bwana Joakim, The propagandist person, a con man, somebody who always call people here. I don't want to talk about him because he amekuwa hapa, Mr. Speaker. Unaangalia hii maneno ya about turn two term imewatoa huko. Sasa wametoka kwa chakula, wamekuja kwa ground na watakutana na sisi kwa ground. Na hapa ground vijana sisi tunaangalia ideologies. Hata pale Uasin Gishu kuna mambo inaendelea pale, Mr. Speaker. Na sisi tumeangalia Sudi ile design anaongea ongea, ile design analimalima viongozi wa Uasin Gishu. Na mimi kama mpiga kura wa Uasin Gishu County kule Turbo constituency, sisi tunaambia Sudi, honorable, tunakuheshimu wewe, tembea na rais, saidia Wakenya wengine huko, lakini maneno ya Uasin Gishu, Uasin Gishu, Uasin Gishu, ukiguza mtu kama DK umeguza wananchi wa Uasin Gishu, ukiguza Mandago umeguza roho ya Wanandi.
Well said, well said.
Let me tell you that, Mr. Sudi, ukiguza mtu Chelilim is a one term. Mimi simsupport. Koti moja ni one term.
Oi.
Hiyo Sudi anamsupport, lakini hiyo ni yake. Lakini mimi nasema wale viongozi pale Uasin Gishu, mtu kama CPA kule Kesses, ukimguza umeguza vijana. So Mr. Sudi, I respect you, na si eti kwamba tunakuogopa, si eti unatutishia. Umegonga kijana mmoja kichwa pale, umempasua pale Kapseret. Maswai kanya mwaun Sudi kikibe tum achek meibwech tangoita makimuyech. Mimi naongelesha Sudi, mimi naongelesha Sudi. Biik chebunu Kapseret ko matirenik kibo tum. Nguno ngiibu tangoita angot ane I respect people of that place. Sudi, kewechini tum Kapseret. Kapseret ko chang matirenik. Meipchi biik upstranded. Kikiasech ang'wan. Sisi na wewe, my friend, hiyo pesa fanya kazi na watu wa kule sehemu zingine, lakini mambo yetu ya Uasin Gishu we are going to solve it. Na kuna bwana anaitwa Bwana Bitok, a professor. My friend, sisi kama vijana tunaangalia professor, tunaangalia ideologies, si mambo ya pesa mingi. Wewe hata kama umeiba kona gani, wewe iba na ujiwekee pesa. Sisi tunataka uongozi katika Uasin Gishu. Thank you very much.